Tumeokoka, sikatai, lakini ninakwambia ya kwamba sindi kuvumilia, maana pale pana vumilivu pana kungoja Bwana, pale pana vumilivu kuna kutulia. Hata majaribu inapokunja, ukiwa mvumilivu utaendelea kuvumilia, hata mabonde na milima itakaposhuka, ukiwa na uvumilivu yote utapita. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja tuongeleshane kuhusu uvumilivu, maana watu wa Mungu wamekosa uvumilivu. Haleluya. Watu wa Mungu wamekosa uvumilivu katika safari ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa wewe si mvumilivu katika mambo yote, yani sijui kama mwisho itapatikana kwako, sijui kama ufalme wa mbingu utauona. Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wa mbingu unaonekana na mtu ambaye amevumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 8 unasema, ninyi vumilieni uthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mvumilie mkaweza kuthibitisha mioyo yenu, maana kuja kwa Bwana hakukaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukiingia kwa akili, hata kama ni yangu, ukiingia pale utapata mimi kwa akili yangu nimeanza kuanza vile nitatajirika juu mimi nimeokoka, vile mambo itaenda vizuri, lakini si hivyo. Kwa akili yako ninapenda leo ukajaze kujua ya kwamba uliokoka ukauone ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Kiini cha kuokoka, uliokoka ukauone ufalme wa mbingu, kama vile Mungu aliumba mwanadamu na akamwambia nimekuumba ukanitumikie, na wewe kwa akili yako ukanjaze hii kumtumikia Bwana, ninamtumikia nikauone ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunachukua mifano na akina nani? Watu kama yani Ayubu, watu kama akina Isaya, watu kama Paulo ambao walikuwa na mimba na wakavumilia, wakapewa neema kwa hiyo mimba. Nawe hiyo shinda ulio nayo, ninataka ukachukua hatua ukaseme nitakuwa mvumilivu kuanzia leo, nikingoja Bwana ili nikauone ufalme wa mbingu, maana hautaonekana na mtu ambaye amekata tamaa, inaonekana na mtu ambaye ametulia na anayevumilia majaribu ndiye atakayeuona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vitu mingi mtu anaanzishanga, hata wacha mambo za Mungu. Hata wewe unaweza ukaanza kujenga nyumba ukasema nitaimaliza, lakini ikifika mahali hiyo nyumba unapata imesimama tu ghafla. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwa ufalme wa mbingu iko hivyo. Wewe ng'ang'ania mwisho kuliko mwanzo. Hata hapa katikati wachana nayo, ng'ang'ana uangalie mwisho. Ninakupeanga mfano wa baba yangu, aliniambia akilima shamba aangaliangi hapa, anaangalianga mwisho wa shamba. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukaangalie vile Yesu akikunja leo kama ataenda na wewe, ama Yesu akishuka saa hii alinyakue kanisa lake, utakuwa mmoja wa kwenda ama utabaki hapa. Huyo ni mtu aliyevumilia, ukavumilia majaribu, ukasema na ukavumilia, ukachapa pande hii, ukangeuka pande hii, wakakulima, lakini ukavumilia. Mvumilivu ndiye atakayeuona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati mwingine unakutana na majaribu, unaanza kusema hiyo wokovu ache ikae, kwani ndio nini? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikwambie hapo ndipo mwisho wako umeanza kupatikana. Lakini wakati ule utasema mimi nitavumilia hata nipatane na mlima kama mlima gani inaitwa aje? Mount Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Kilimanjaro, nasikia mwingine akiniambia Kilimanjaro. Hata nikikutana na hiyo milima nitapanda pale, hata kama nitapanda na kucha, mimi nifikie mwisho wangu. Nani atakayevumilia mpaka mwisho siku ya leo? Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wako tayari leo ili mtu akaseme mimi niko tayari sasa, mambo kikiumana, mimi niendelee na safari katika uvumilivu wangu, kwa wokovu niwe na uvumilivu. Nimekuambia asubuhi ya leo ya kwamba mtu wa Mungu, kile kinachofanya unguse moyo wa Mungu, fanya siku ya leo, na hata kama hautafanya, endelea na kufanya, zidi kufanya, maana uvumilivu ndio unaohitajika katika mlokole. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Maana ikiwa hautavumilia, mimi sioni kama mwisho tutaupata jameni. Lakini wakati ule tutavaa silaha ya uvumilivu, tuseme tunaenda. Yaani tukipata milima unaenda, ukipata mabonde unaenda, ukipata maadui unapenya kati yao unaenda, unakuwa na uvumilivu. Ukiwa na kidonda unaenda, ukiwa na mwiba kama Paulo unaenda. Yaani unasema liwe liwalo na liwalo na liwe, mimi naangalia ufalme wa mbingu. Yesu akishuka aninyakue twende na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hata hapa katikati yetu tukianza kuchunguzana tu, nasikia mtu anakuambia, unajua mimi naenda pale ndio nipelekwe mahali nataka kupelekwa. Yaani safari ya mbinguni, unajua kuna mwimbaji alisema, yaani taa za wengine zinawaka dimu saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza ilikuwa inawaka kama hii taa, lakini inakaa kama hizi shati za kwaya saa hii. Inawaka ndimu. Yaani unakaa pale kwa sababu mwenzako ako pale, uko pale kwa sababu rafiki yako ako pale, lakini wokovu hauko hivyo. Wokovu ni wewe na wewe peke yako. Hata bibi yako hayuko pale, hata watoto wako hawayuko pale, maana wewe ndiye utakayeenda mbinguni. Maana mbinguni hakuna bibi na bwana, hakuna watoto, hapo ni wewe na Yesu mkiwa wawili.